Na mchana huu wa masiku haya 9 hupatikana yaumu Arafa, siku ya Arafa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hushuka kuja katika mbingu ya dunia, ushukaji unaoendana na utukufu wake, haufanani na ushukaji wa chochote. Ni siku ambayo haijawahipo kuonekanwa shaitani Iblis akiwa dhalili kabisa kama siku ya Arafa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anajifaharisha kwa malaika wake juu ya wale waja wake waliokuwepo kwenye viwanja vya Arafa. Anauliza malaika, wanataka nini hawa? Malaika wanasema wanataka pepo hawa. Wanaogopa nini hawa? Wanaogopa moto hawa. Allah subhanahu wa ta'ala anawashuhudisha malaika ya kwamba mimi nimewasamehe hawa, nimewasamehe hawa na wale waliowaombea msamaha kadhalika. Siku adhim, siku adhim, wanasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Arafa, siku adhim, siku ya Arafa. Ayuha nnas ibadallah, ole wako ukapitwa na siku hii kwa uzembe wako, kwa kuwasikiliza watu wasiojielewa na kujifahamu, wanaojua kwamba eti Arafa ziko mbili, kuna Arafa ya pale alafu kuna Arafa nyingine. La, Arafa ni kisimamo cha Waislamu mahujaji wakiwa katika viunga vya Arafa katika ibada ya haji. Naam, haya ndio mapokezi yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.